Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna kama clip inatembea. Hii clip nimetumiwa na watu wawili watatu au wanne wamenitumia hii clip ambayo inahusu Saudi Arabia. Clip hiyo inazungumza kuwa inaonyesha kama ufalme wa Saudia ulitoa kiasi cha fedha kama dola bilioni 200 kwa ajili ya kuisaidia Irani, na unasema kuwa umebadilika, kuwa hauna, unaona kuwa hauwezi ukaishi na uadui na Irani na umeamua kuisaidia upande wa Irani. Nikisikiliza ile taarifa naiona kama ni kama AI ambayo nimejaribu kuitafuta kwenye vyanzo halisi, bado sija prove. Naomba niliache hili kuwa nitalizungumza pale nitapokuja kulipata kwenye uhalisia wa hili tukio. Yani uhalisia wa hili tukio nitakuja kulizungumza hapo baadaye. Lakini unajua kila kitu hutokea na sababu inaweza ikatokea. Kwa nini haya matukio yanaweza yakazungumzwa hivi sasa? Sababu nyingi zinaweza zikatokea kwenye haya matukio. Manake ukiangalia ile taarifa inaonyesha kuwa Saudi Arabia wamesema kuwa hawawezi kubaki na uadui wala hawahitaji uadui na Irani, na wameamua kutoa kiasi cha dola bilioni 200. Jamani, ninanukuu andiko, this is not official, kwa sababu kuna watu ulisema ndivyo clip iliyorekodiwa inachosema. Hiyo clip inasema hivyo kiasi hicho, lakini mimi siwezi kupiga mstari kwenye hii clip kwa sababu nimekuwa nikitafuta official hii taarifa, wapi chanzo chake na uhakika wake wa hii taarifa. Lakini kabla ya hii vita, kuna siku kabla ya hii vita nilitoa andiko refu kuhusu Saudi Arabia. Nadhani kuna siku nilizungumza kuhusu Saudi Arabia. Wakati nazungumzia mgogoro wa UAE na Saudia, niliwahi kuwaeleza njia na kile ambacho Saudia wanakitaka. Njia na kile Saudia wanakitaka. Niliwahi kuwaainisha na nikatoa somo moja kuwa mzozo wa Yemen ulivyomkwama ule mwiba Saudi Arabia kwenye koo ukasababisha kusambaratika kabisa, ulimpa funzo Saudi Arabia jinsi ya kushughulikia matatizo. Niliwaambia wakati wa Saudi Arabia walijifunza kwenye mgogoro wa Yemen jinsi ya kushughulika na matatizo bila kutumia nguvu, kwa sababu swala la Yemen liliweka pabaya. Lakini nilisema kuwa ukiangalia vision ya Saudi Arabia ya 2030 to 2050, hiyo vision, economy vision ya Saudia, kuibadili nchi kuipeleka sehemu nyingine, vision ile inataka utulivu. Yani ile vision haiwezi kuwapa nafasi ya vurugu. Kama kutakuwa na vurugu, Saudia haiwezi katimiza hiyo vision yake ya 2050. Sasa nilizungumza wakati nikasema kuwa katika nchi ambazo ninaamini hazitaki hii vita ni Saudi Arabia ya Irani. Nilisema katika nchi ambazo hazitaki hii vita ni Saudia, kwa sababu Saudia ilikuwa inakwenda na vyote. Kuna maoni ya umma ambayo yamegawika sana baada ya mzozo wa Gaza kwa kile kilichoonekana kama Saudia kunyamaza, kwa sababu Saudia alikuwa anaweza kuchezesha mechi, na niliwahi kuwaeleza hili hata wakati Marekani wamekwenda kuchukua Venezuela, ile kuchukua kuiteka Venezuela na kumchukua Maduro, nadhani niliwahi kuwaeleza sababu kwa nini walimsukuma Trump akaichukua Venezuela. Niliwaambia wakati ule, hapa unaweza ukaona anashughulikiwa China, lakini nikawaambia anayeshughulikiwa mwingine hapa ni Saudia, kwa sababu kumekuwa na matamko. Yani unakumbuka wakati kabla wanataka kuingia kwenye hii vita, kuna wakati Saudia aliweka comment akasema hataki vita, akawa amemzuia Marekani kuishambulia Irani. Baadaye maseneta kama Lindsey Graham akamshutumu sana Saudi Arabia, akasema hafai kuwa mshirika wetu kwa sababu anazuia malengo yetu na anahatarisha nchi ambazo zinatuunga mkono. Lindsey Graham alisema vile wakati ule. Nikawaambia wakati ule kuwa Saudi Arabia njia wanaotaka kupita sio hawa wanaotaka kupita. Saudia sio Saudia ya vita hivi sasa, haitaki vita, imeshajifunza. Nilizungumza wakati wa mgogoro wa Yemen, nikamwambia angalia mgogoro unaotokea katika maeneo ya maeneo kama kule Al-Mahra.
Nilisema angalia Saudia jinsi wanavyodili kutatua mtatizo. Waliwaita wakae mezani wazungumze na upande wa pili wa Yemen, licha ya kuwa lile kundi kubwa lililotoka kwenda Saudi Arabia halikuachiliwa, halikurudi mpaka leo. Saudia waliwashikilia wale, hawakurudi. Nikasema angalia kile wanachokizungumza, hawataki kutumia nguvu kwa sababu wamejifunza kutatua matatizo kwa meza. Maana yake kuwa vision yao haiwapi kwenye vurugu. Upungufu ule wa maoni ya umma dhidi ya utawala wao na kushutumiwa sana kuwa Saudia ilinyamaza kabisa kwenye swala la Gaza na haikuweza kutoa comment yoyote, na ilikuwa na hiyo sauti. Nikasema kuwa aliyekuwa anaondolewa Donald Trump au Marekani iliondolewa kuipa nguvu Saudia, kwa sababu nguvu ya Saudi Arabia yote ilikuja kwa Marekani ni kwa sababu tu ya mafuta, sababu ya petrodola. Saudia anauza sana, ana dola nyingi, anatumia za Marekani, wanunuzi wengi wa Saudi Arabia wanatumia dola. Halafu mahitaji ya mafuta tunampeleka Venezuela Marekani. Kama ulikuwa unahitaji gari nzuri, tunakupa gari nzuri zaidi. Venezuela ina mafuta mengi kuzidi Saudia na ina reserve kubwa ya kutosha na ipo karibu na Marekani, tunakupeleka huku. Lengo tuondoe baadhi ya sauti, ima ya Saudi Arabia ipungue kwenda kwa Marekani. Lengo hilo. Wakati mwingine unaweza kusema kuwa huko. Sasa niliposema hilo, linaakisi hiki kinachotokea. Linaakisi hiki kinachotokea. Nitakusomea andiko moja liliandikwa na huyu amewahi kuwa balozi. Amewahi kuwa balozi wa Saudi Arabia. Amewahi kuwa balozi wa Saudi Arabia wapi? Alikuwa balozi wa zamani wa Saudi Arabia Marekani, mwanamfalme Saudi Turki Al Faisal. Yeye alisema hivi: Israeli inajaribu kuivuta Riyadh katika vita na Irani, lakini Saudi Arabia iliepuka mzozo kama huo kupitia hekima na busara. Nimeyaeleza mara kadhaa haya mambo. Yaani nashukuru tu kuwa baadhi ya vitu ninavyovizungumza hata mimi mwenyewe nakutana navyo mara nyingine. Kitu ambacho nimesha kisema kinakuja kinatokea. Nilisema kuwa ziara ya Donald Trump inaweza ikamfunga Donald Trump mdomo kusema lolote, lakini baada ya ziara ya Donald Trump kutoka China, huenda Donald Trump akazungumza lolote, tutapata picha ya vita ipo au haipo. Tutaipata hiyo picha ya vita ipo au haipo. Hiyo taarifa leo imeandikwa kwenye gazeti imeandikwa kwenye taarifa moja ya Israel. Gazeti moja la Israel lilikuwa limeandika hiyo taarifa kuwa walikuwa wanaamini hii hapa Israel, hii taarifa imeandikwa na yes, Middle East Monitor, inasema hivi: Israel, Trump to decide on war after returning from China. Nilizungumza siku ya kwanza kabisa, lakini hii imepiga mstari pale pale nilichokisema. Sasa hii taarifa inasema hivi: katika makala iliyochapishwa kwenye Arab News, mwanamfalme Turki aliishutumu Israeli kwa kujaribu kuihusisha Saudi Arabia katika mzozo na Irani ili kulazimisha utawala wake wa kikanda. Pia alionyesha wasiwasi wake kuhusu kile alichokielezea kama uvamizi wa serikali ya Israeli. Narudia, katika makala iliyochapishwa kwenye Arab News, mwanamfalme Turki ameishutumu Israeli kwa kujaribu kuihusisha Saudi Arabia katika mzozo na Irani ili kulazimisha utawala wake wa kikanda. Piga mstari. Utawala wa kikanda ni upi? Nimeshalizungumza hili mara nyingi. Nikawaambia kuwa Israeli kwenye huu mzozo lengo ni kuwa drag Warabu. Yaani lengo ni kuwavuta Warabu waweze kujaa. Wakati Warabu watajaa kwenye mfumo wakiamini kuwa wanapigana na Irani. Wakiamini kuwa wanapigana na Irani, Irani atawashambulia Warabu, Warabu watamshambulia Irani. Na Israeli atakuwa akisaidia pande moja, halafu anapiga upande wa pili. Sio, mnanielewa? Yaani kwa nini unajua kwa nini nchi za Ulaya ziliteketea sana na vita ya pili ya dunia? Vita ya pili ya dunia ilipigwa sana Ulaya. Marekani akaenda kutoa msaada kweli kweli kwa nchi za Ulaya. Nyie msijali, nitawasaidia. Wakati vita ya pili ya dunia inapigwa, nchi za Ulaya zilikuwa zimesimama hasa, zilikuwa zina nguvu. Italia, Ujerumani yenyewe, Ufaransa, Waingereza bado walikuwa na uhai, zilikuwa nchi zenye nguvu wakati huo, walikuwa na falme na nchi zenye nguvu na imara. Marekani akaingia akamwambia, hamwezi kwa hii vita, lazima mpigane. Piganeni vizuri, sisi tutatoa msaada wa kila kitu. Kweli wakapeleka msaada wa kila kitu. Vita imekwisha. Kuna mmoja mwenye nguvu, wamefilisika wote, hawana nguvu tena. Wakajikuta kuwa Marekani bado yeye, kwa sababu hii vita haikupiganwa kwake moja kwa moja, waliohusika na vita wameumia, wamechoka.
Marekani aliwatawala pale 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 pale, nikawasawa yani na wezi wawili ambao wameamua kupigana, we na askari kasimama pembeni. Kwa hiyo wamepigana, wamepigana, walivyomaliza wako hoi, wanahema, anamaliza anachukua anawapiga pingu wote. Haya, twendeni gerezani, mnakwenda vizuri. Hiyo ndio iliyotokea kwa Ulaya, kuwa matokeo yake wakawa ni slave totally wa Kimarekani mpaka leo. Wao ni slave, yani ni mateka wa Marekani moja kwa moja, kwa sababu kuna sehemu walianguka, afu Marekani alikuwa pale akawapiga pingu wote wakaenda. So Israeli alichokuwa nakitaka kwenye hii ni kufanya alivyofanya Marekani dhidi ya wazungu. Yani Waarabu wangepigana na Irani, Irani angepigana na Waarabu. Nguvu ya Irani angezisambaza nchi zote za Kiarabu zikawa hoi. Wakati zile nguvu zote hoi, wenyewe na Irani atamaliza akiwa hoi. Kwa hiyo hizi nchi zote zinakuwa ziko hoi. Halafu kama kawaida Israeli ataona kuwa hakuna, hizi serikali zote hazina uimara. Sasa hakuna serikali iliyo imara katika nchi za Kiarabu. Yeye atachofanya ni kama alichofanya Syria, lipua maghala yote ya silaha ili wawe dhaifu dhaifu totally. Sasa aitumie anga kama ya Syria anavyopita, kama vile anapita uchochoroni kwake, anakwenda anarudi, yani kusitokee lolote, na hatokubali kuja kuimarishwa tena kwa majeshi haya. Lakini ukimsikia mwanamfalme anasema kuwa ili tuingie kwenye vita ili atimize malengo yake ya kikanda. Saudi Arabia wanalijua hilo. Saudi Arabia wanalijua hilo. Kwa nini UAE wanashabikia hiki? UAE hawapo kwenye Greater Israeli. Ule mchoro wa Greater Israeli haupo na UAE. Lakini hawa wa Saudi na hawa wengine wanafahamu kuwa anapotutafuta tuende tukanasie hapa. Ndio maana sisi tumejivuta huku pembeni, hatutaki kuingia moja kwa moja kwenye hili, kuwa tunafahamu lengo lake analotaka kutupeleka. Lengo lake ni kwenda kutudrag sisi tuzame. Kwa hiyo ukichukua hii taarifa ya mwanamfalme ambayo inaendelea, alafu ukachukua kile ambacho nimeanza nacho, unaweza kuunga dot, unaweza kupata kuunga doti na ikakupeleka pale unataka. Taarifa inaendelea kusema hivi: kama mpango wa Israeli wa kuanzisha vita kati yetu na Irani ungefanikiwa, eneo hilo lingetumbukia katika magofu na uharibifu. Anasema ingekuwa yani ni vurugu. Mwanamfalme Turki ameisifu jinsi Saudi Arabia ilivyoshughulikia matokeo ya vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli dhidi ya Irani, akisema kuwa ufalme huo ulikuwa na jukumu muhimu katika kuzuia kuongezeka kwa kasi kwa vurugu za kikanda. Makala hiyo ilisema kwamba Saudi Arabia, Israeli haikuwa tena nguzo za usalama, bali Israeli ni chanzo cha matatizo ambayo yanatishia maono ya kimkakati ya mwanamfalme Mohammed bin Salman. Rudi kwenye andiko nilichokianza nacho mwanzo, anasemaje? Makala hiyo ilisema kwamba Saudi Arabia inaiona Israeli sio nguzo tena ya usalama, bali ni chanzo cha matatizo ambayo yanatishia maono ya kimkakati ya mwanamfalme Mohammed bin Salmani. Nilipoanza nawe nimekuambia nini? Saudia wana vision ya 2030 to 2050. Hii ni vision ya uchumi wao utapofika na wao watapokuwa. Kwa hiyo kuingia kwenye vita na vurugu zinazoanzishwa na Israeli kwao wanatafsiri kama ni tishio la kufikia malengo watapokuja kufika hiyo 2030 to 2050, ni tishio la maono ya mwanamfalme Mohammed bin Salmani. Kulingana na Saudi Arabia na Oman, kulingana na Saudi Arabia pamoja na Omani ambazo zenyewe zilipinga vikali vita hivyo tangu mwanzo, Israeli ilimvuta Trump katika tukio hili hatari. Makala hiyo ilisema ujumbe wa Saudi Arabia katika suala hili unaendana na mtazamo unaokuwa nchini Marekani kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa ameisukuma Washington kuelekea kwenye vita. Iliongeza kuwa hata kama Netanyahu na rais wa Marekani Donald Trump walikuwa washirika kamili, Israeli bado ilionekana sana kwamba ndio chanzo kikuu cha ukosefu wa utulivu. Mwanamfalme Turki pia alisema kwamba upotofu wa kimkakati wa Netanyahu uko wazi sana, akiongeza kuwa Saudi Arabia huenda ilihitimisha, yaani ililijua hili hata kabla ya vita kuanza, kwamba Trump na Netanyahu wangeshindwa kufikia lengo lao la kuangusha utawala wa Irani. Haya ni maoni ambayo unaweza kuyapata kwa umma, huwezi kupata kwa viongozi ambao tayari wameshikilia nafasi zao, kwa sababu wanajua hatima yao ni ngumu. Ikiwa watayasema haya, hatima yao inaweza ikawa ni ngumu. Sasa Wakati ninaliona hili andiko, tayari nilishapitia andiko moja. Ngoja nikuonyeshe hili andiko na uelewe kwa nini nakwambia UAE kwa nini, alafu utaelewa. Ripoti inasema hivi: imeripotiwa kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu ulikuwa umejaribu kuishawishi mataifa ya Ghuba, ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia na Qatar, kushiriki katika kujibu kijeshi kulikoratibiwa dhidi ya Irani kufuatia kuanzisha kwa vita kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Taarifa hii imeandikwa na Al-Mayadin. Yani UAE ilikuwa imewaratibu washirika wa Ghuba kuwa wajikusanye kwa pamoja na wao waingie kwenye vita na Irani, kile kile ambacho kina Lindsey Graham ambacho wanakitaka. Kulingana na taarifa iliyoandikwa na Bloomberg, Rais wa UAE Mohammed bin Zayed Al Nahyan alitoa wito wa dharura wa viongozi wa kikanda muda mfupi tu baada ya Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi dhidi ya Irani mnamo Februari 28. Ripoti hiyo ilisema kwamba MBZ Mohammed bin Zayed aliamini mataifa ya Ghuba yanahitaji jibu la pamoja la kijeshi baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Teherani kwenye vituo vya kijeshi vya Marekani na miundombinu iliyotumika kushambulia Irani katika eneo hilo. Kulingana na chanzo kilichonukuliwa na Bloomberg, uongozi wa UAE wenyewe ulijiunga haraka na Washington na Israeli kwenye mapambano. Hata hivyo, Saudi Arabia, Qatar zilipinga kuongezeka kwa mapigano licha ya kuwa shinikizo kubwa lilikuwa linatoka Abu Dhabi. Mataifa kadhaa ya Ghuba yanaripotiwa kukataa kujiunga na uchokozi wa kijeshi ulioratibiwa dhidi ya Irani. Kulingana na Bloomberg, mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman na viongozi wengine wa Ghuba walibishana kwamba vita hivyo havikuwa vyao wenyewe. Kukataa huko kunaripotiwa kuongeza mvutano kati ya UAE pamoja na Saudi Arabia, ambao uhusiano wao ulikuwa tayari umezorota kutokana na ushindani wa kiuchumi, kutokubaliana uliozunguka kuanzia Yemen pamoja na Sudani. Wakati wa majadiliano na viongozi wa Ghuba, Mohammed bin Zayed inaripotiwa aliwakumbusha wenzake kwamba Baraza la Ushirikiano la Ghuba, yani GCC, lilianzishwa mwanzoni mwa miaka 1981 kwa kiasi fulani kutokana na hofu iliyozunguka baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Irani. Siri zinatoka. Ukiangalia NATO ilianzishwa baada ya vita ya pili kwa lengo la kupambana na Soviet. Ndio maana kumekuwa na ugomvi kuwa NATO, lengo la kuanzishwa NATO alianzishwa dhidi yetu upande wa sasa unajua Soviet walikuwa Soviet, walivyosambaratika Soviet kutoka nchi 15 akabaki Urusi, Urusi amebaki kuwa yeye ndio Soviet. Yaani yeye anawakilisha tishio lote la Soviet. Sasa Urusi huona kuwa NATO ni adui yetu, japo wao kuna wakati wanapinga, lakini malengo ya kuanzishwa NATO yalikuwa wazi kuwa ni malengo dhidi ya Urusi. Yako wazi kuwa lengo la kuanzishwa na kusanya nguvu zenu ilikuwa dhidi yetu. Kwa hiyo sisi tunachotafsiri ni kuwa nyinyi ni threat kwetu, yani nyinyi ni adui zetu, hamwezi kusema vyovyote vile. Sasa Mohammed bin Zayed anawakumbusha Waarabu kuwa lengo la kuanzishwa GCC lilikuwa nini, kwa sababu mapinduzi ya Kiislamu yametokea 1979. Nimewahi kuwahadithia huu mkasa. Baada ya yale mapinduzi, mvutano ulikuwa kiasi gani? Kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana. Hata Saudi Arabia kukawa kuna tishio la mapinduzi. Maandamano yaliyotokea kwenye miji ambayo ya Washia wengi kule ndani ya Saudi Arabia yaliungwa mkono na Irani. Lakini Saudi Arabia alikimbilia wapi? Saudi Arabia alianzisha uhusiano wa moja kwa moja na Pakistani. Ndipo ambapo mabilioni ya dola ya Saudi Arabia yalimwagika Pakistani. Shule zilijengwa, vyuo vikajengwa, misikiti ikajengwa, uwekezaji mkubwa wa fedha kuunga nguvu ya Kisuni katika muktadha huu. Sasa vita nyingine ilielekezwa upande wa pili, kwa sababu upande wa Irani waliona Misri kama ilikuwa wasaliti, kwa sababu katika mwaka huu wa 79 ndipo ambapo Misri walisaini makubaliano na Israeli ya Camp David, kama nakumbuka yale makubaliano ya kuanzisha uhusiano rasmi kati ya Misri na Saudi Arabia. Kati ya Misri na Israeli wakati huo. Sasa vuguvugu ndio lilianzia hapo. Sasa Mohammed bin Zayed anawakumbusha Waarabu kuwa mnajua lengo la kuanzishwa GCC, tulianzisha dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Kwa hiyo tafsiri ije kwa Irani kuwa kuwepo tu kwa GCC, GCC ni tishio kwetu kwa sababu ilianzishwa dhidi yetu. Kwa hiyo kazi ya GCC itakuwa ni kupambana na Irani. Ndio unaweza ukachukua kuwa hiyo tafsiri anasema. Sasa ripoti hiyo pia ilisema kwamba Bahrain, Kuwait na Omani zilikataa kujiunga na uvamizi wa kijeshi dhidi ya Irani, huku Qatar ikiipa kipaumbele juhudi za upatanishi ili kuweza kupunguza mvutano. Hata hivyo, Doha inaripotiwa kuwa ilifikia hatua ya kuchukua hatua kulipiza kisasi baada ya Irani kushambulia Ras Laffan, mojawapo wa vituo vikubwa zaidi vya gesi asilia ya kuyeyushwa duniani, kabla ya kujiondoa kutoka hatua za moja kwa moja. Yaani wao walienda kulipa kisasi, ila hawakushiriki moja kwa moja kwenye vita. Sasa tunalipa tu, wewe umetupiga kofi na tunakupiga kofi. Ndio hivyo. Sasa lakini hayo yote, Abu Dhabi yenyewe iliimarisha uratibu wa kijeshi na utawala wa Israeli. Taarifa ya Bloomberg inabainisha kuwa UAE na Israeli ziliamua kupanua uratibu wa kijeshi na kijasusi wakati wa vita. Kulingana na vyanzo vilivyonukuliwa na Bloomberg, pande hizo mbili zilishirikiana katika kushiriki kijasusi, juhudi za kukamata na uratibu unaohusiana kulenga maeneo mbalimbali ndani ya Irani. Israeli inaripotiwa kuhamisha mifumo yake ya ulinzi wa anga pamoja na wafanyakazi hadi UAE wakati wa mapambano. Simu kati ya MBZ na waziri mkuu wa Israel Netanyahu pia ilitambuliwa hadharani na serikali zote mbili mapema mwezi huu. UAE ambayo yenyewe ilirekebisha uhusiano na utawala wa Israeli chini ya makubaliano ya kurejesha uhusiano yaliyofadhiliwa na Marekani mwaka 2020 inaripotiwa kujiona kama taifa la Ghuba linalolengwa zaidi na Irani hivi sasa. Lakini Bloomberg iliripoti kwamba Irani yenyewe ilirusha karibu ndege zisizo na rubani 3,000 na makombora kuelekea UAE kabla ya kusitisha mapigano dhaifu yaliyoanza mwezi Aprili. Sasa nimekusomea hizi taarifa mbili. Nimekusomea ya mwanamfalme Prince Faisal Turki, nimekusomea na hii taarifa ya pili. Sasa utaunga doti mwenyewe zikoje kuwa kile ambacho nimeanza nacho mwanzo kuhusu Saudi Arabia kuwa anazungumza nini kuhusu Irani na hiki kipo huku. Alafu njoo kwenye ule mstari ambao ninaokuambia kuwa siku za UAE ndani ya GCC na Arab League zinahesabika. Yaani haya maneno yangu mtakuja kuyapata huko mbele inshallah tukiwa hai. Lakini ataisambaratisha GCC kwa sababu tayari sasa hivi UAE anawakumbusha GCC lengo la kuanzishwa. Mlianza kwa ajili ya nini? Lengo lilikuwa nani? Vita dhidi ya Irani. Sasa mmesaliti. Kuna sababu gani ya kubaki kwenye huu muungano? Tuvunjilie mbali huu muungano. Kwa hiyo katika nchi itayokuwa ya kwanza kuvunja muungano wa GCC ni UAE, atajiondoa, halafu atafata kujiondoa kwenye Arab League ili kuondoa nguvu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Iko wazi. Yaani hiyo haina hata maelezo. Kitu kiko wazi kabisa tu kuwa mnapokuwa wengi mnakuwa na sauti, mna nguvu, mnaweza kufanya maamuzi. Lakini unapokuwa mmoja, I say bado ni kazi sana kwako kusimama, kwa sababu mmoja ni mmoja, tuna wengi ni wengi. Sasa Israeli toka kuanzishwa kwake ile 1947, hapa katikati kukaja kuwa na mzozo mkubwa sana na Waarabu. Waarabu wakaja kuwa very strong miaka ya 60, wakaenda mpaka kule Khartoum mwaka 68, wakatoka na azimio la kuitenga Israeli. Walikuwa solid wakizungumza lugha moja, nchi 22 za Kiarabu zote zilikuwa zinazungumza lugha moja. Unadhani Israeli alikuwa anapenda kipi hapo? Alitamani wasambaratike. Kama mimi vile huwa ninapenda kuambia kuwa mimi nikiwatazama NATO, nikiwatazama EU, kama maombi yangu yangekuwa, yani kama maombi yangu yanapokelewa, basi ningetamani sana EU isambaratike pamoja na NATO wasambaratike, kwa sababu wakishasambaratika wengine wote tutapumua huku chini, yani ambao sisi tunajitafuta tutapumua. Hawana muungano wowote wenye faida na sisi, hawana wingi wowote unaotupa faida sisi. Miungano yao yote ni kwa ajili ya kutunyonya na kutukandamiza. Kwa hiyo kama miungano yao inaweza ikasambaratika, linakuwa jambo zuri sana na la maana. Sasa Israeli anafaidika sana hivi sasa kwa ushirika wake na UAE. Lakini UAE mwenyewe ni kama, unajua, ni kama kobe aliye juu ya mti. Unajua, kobe aliye juu ya mti haiwezekani amepanda yeye, amepandishwa. Sasa huyu kobe anategemea tu nani aliyempandisha juu ya mti, na anaweza akaketi huko kwa muda gani. Yaani akijitikisa amedondoka, akifanya nini amepotea. Ndio uchumi wa UAE ulivyoshikiliwa, kwa sababu huu uchumi hauendeshwi na UAE, ni uchumi unaoendeshwa kutoka nje na watu kutoka nje. Hao watu watabaki na imani kiasi gani cha kubaki kuamini kuwa UAE bado ni sehemu salama ambapo tunaweza tukafanya, tukaweka pesa zetu, tukazitoa tuliko, tukaamua kufanya biashara? Ni swala la muda hayo yote kutimia. Jamani.
Ukweli.